Haiwezekani. Umeona bwana, Simba wenyewe wakija wanakalia, ni ubora tu wa timu. Yanga sasa hivi iko bora, lazima tukubali, lakini tukisema kimataifa, unajua kila mtu anajipanga kuelekea kimataifa. Kwa hiyo bahati mbaya unateleza, unaanguka.
Unaona mtani wenu ameenda kumkanyaga Namungo na anawapumulia pale chini ya nyuma, nyinyi mko mbele kwa mchezo mmoja.
Kila mtu ashinde mechi zake, lakini yeye na mimi tutakutana ndo mechi ya kuamua ubingwa. Yaani kama yeye anataka kuwekeza jinsi anavyowekeza, sisi tutatumia nguvu kushinda mechi zetu. Mwisho wa siku tutakutana sisi wenyewe kwa wenyewe, basi mechi itaamua nani anaenda kuwa bingwa msimu huu.
Kama mtatumia nguvu na nyinyi, kama kauli yako unayosema, hatuoni kama na wao kila mmoja akishinda mechi zake, huoni kama wao wanaenda kuwa mabingwa msimu huu?
Tukiwapiga tunawazidi point.
Na wao wakiwapiga? Na wao wakiwapiga?
Hiyo ndo haiwezekani. Yaani hiyo ndo haiwezekani kwa ubora wa Yanga sasa hivi. Simba kutufunga bado sana. Bado sana. Yaani sijaona hata ile kufika 70% ya kusema Simba wanaweza kushinda dhidi ya Yanga. Bado hatujaharibika pale mbele pale tuna sharp kali sana ushambuliaji. Mpaka sasa tuna mabao takriban 48. Ndani ya washambuliaji wanne tu hao. Ukimzungumzia Mzize, ukimzungumzia Prince Dube, ukimzungumzia Pacome Zouzoua, Aziz Ki, na wengine wengine waliofunga, tuna takriban mabao 48 kama sikosei.
Lakini ukiangalia kama unavyozungumza hivyo, lakini ukiangalia inaonyesha Simba ana asilimia kubwa ya kuchukua ubingwa tofauti na nyinyi. Na ukiangalia Simba kwenye mashindano ya kimataifa, kwenye kombe la shirikisho, baada ya draw kufanyika hapo jana, anaenda kutana na mpinzani wa Al Masry kutoka pale Misri.
Simba kuchukua ubingwa, mechi yake ya kuchukua ubingwa ndio hiyo anacheza na Yanga Afrika. Hapo ndo utakapo na ugumu wa Simba kuchukua ubingwa, kwamba anaenda kukutana na Yanga Afrika na Yanga Afrika ikikutana na Simba unajua kinachotokea. Kwa hiyo nini kucheza shirikisho na Al Masry sijajua kama wanaweza kutoka na wanaweza kupita robo. Nadhani ndo mwisho wao umefika hapo.